Hapa kwa kweli sikuwa na matumaini nitafikisha mwisho, lakini vile mnaona tuko 99%, si ndio?
Yeah.
Tunakaribia kumaliza. Kwa hivyo ni swala la kushukuru Mungu. Kwanza nishukuru familia yangu kwa sababu nilipoanzisha walinipea nguvu, kwa sababu saa ingine unaweza anza kitu alafu familia inakuua moyo, but nilikuwa pamoja nao kila wakati wananitia moyo.
Eh.
Pia nishukuru sana Pastor kwa kusimama na mimi, tulianza na yeye mpaka tumefika hapa.
Haya, sema sema, niko kwa mkutano ndio natoka, wewe sema.
Nataka nishukuru pia injinia ambaye alikuwa anafanya hii kazi.
Hello.
Ni kwa sababu
Eh.
niseme kila kitu yenye inafanyika hapa ni vitu ambavyo napitia kwenye maisha yangu.
Ndio kubola ndulina.
Kuna kitu ilinipata mwaka huu, nilikuwa najihisi ninakaa vizuri, nakula na kunywa, ati sikuwa najua kuna mahali niko mlemavu.
Yawe, natakia kuleta hata Khuli
Siku hiyo hilo jambo linanipata kupoteza mtoto, ndio nilijua niko na ulemavu mkubwa.
ndakholile nembolanga.
Yaani hiyo kifo ilinipatia, ilinifungua, nilitoka huko na hasira nikisema nataka shamba haraka haraka. Yaani nilikuwa naharakisha watu kabisa kwa sababu niliona niko uji mahali pakubwa sana. So nilipata sehemu hii na Mungu naye akajalia, na naweza sema nimetimiza ndoto yangu. Na sasa ni jambo la kushukuru Mungu. Nataka nishukuru injinia kwa sababu wakati naanza nilikuwa na wasiwasi. Nilizunguka kwa mitandao natafuta watu, mtu anakuambia ndio tuongee na wewe lazima udeposit 500,000. Na unajua sasa hapo mimi sasa hapo naanza kuona huyu anataka kunigonga. Pia yeye mahali yako anaona mimi pia nataka kumchezea. So tunakuwa tunachezeana. Lakini nilipata Isaac na tukawa tumeelewana, na mahali tuko hapa ni yeye. Kila kitu hapa imebebwa na yeye. Niko Nairobi lakini anafanya kazi yake. Kwa watu wengi sana naweza sema nishukuru sana kwa sababu watu wengi unaweza mpatia pesa unamtumia mamilioni na anakula tu. Lakini kwake yeye ninatuma pesa na naona kazi inaendelea. Kwa hivyo nimeshukuru sana Isaac. Kumbuka nilikuahidi kwamba nitafanya na wewe kazi kwa sababu umenionyesha uaminifu. Na tumekuwa marafiki kupitia hii nyumba na tutajenga zingine zaidi kama bado utakuwa na hiyo moyo wa uaminifu. Nishukuru wote ambao wamefika, kuweni huru, ni siku yetu ya furaha, si ndio? Karibuni tena.